Sisi tuna vitu vingi ambavyo watu wengi wameviiba. Mimi hapa sijisifii. Nilitoa wimbo kama sikosei ilikuwa ni 2003, ndio hicho kipindi ndio naanza kujifunza, unaitwa Unanifuata Mimi. Nilitengeneza melody ambazo mwaka huo mwishoni akaja akatengeneza na R. Kelly kwenye wimbo wake tayo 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 kwenye bridge pale nilitengeneza melody pale anapoimba nani huyo?
Ulitengeneza
Anapoimba R. Kelly dari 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 dari. Wazanzibari wote wanajua nilishaimba mimi melody hiyo. Nishaimba sikiliza.
Wewe ulimtangulia mbele.
Sikiliza anti yangu mikakati ni bahati utaidhibiti. Na pale tani nai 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 nai.
Tujikumbushe kidogo na Lacey. Maana aliwika sana kipindi.
Nataka kuwa na wewe milele, nataka kuwa toto baby, nataka tuishi wote pamoja. Angalia huu wimbo ingawa ameimba kwenye njia ya monotone. Umeona eh? Monotoni watu wananifahamu nikisema monotoni ni njia ya melody moja, toni moja. Na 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 ni na ni na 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 na. Yani ameimba kwenye melody hii moja, ameswitch tu kidogo kwenye mzunguko wa tatu. Lakini akarudi tena kwenye nataka niwe na wewe milele, nataka niwe na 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 na. Yani ni melody ile, lakini ni wimbo ambao umekwenda kufanya vizuri.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Tupo na blaza yetu hapa AT, au si bwana, au Bei kama ambavyo sasa hivi anajiita bwana, msanii wa mduara. Master J amesema kwamba anawakubali wasanii kadhaa, lakini pia miongoni mwa wasanii ambao wanakubali ni Lady Jaydee. Wewe kwa upande wako unalionaje hili?
Yeye anampenda Lady Jaydee, sio mbaya. Na kwa sababu Lady Jaydee ametoka kwenye gospel, ni kule kule kwenye njia za kizungu. Lakini mara nyingi JD nyimbo zake nyingi anaimba kwenye njia za Kiarabu.
Njia za Kiarabu.
Sielewi wanaomwandikia labda ndio wanampitisha kwenye njia hizo, na inakuwa ni ngumu kwa sababu inamfanya muda mwingine aweze kustruggle. Sijui umenielewa?
Okay.
Na ni mtu ambaye pia anapenda kujichanganya kwenye hivyo, kwa sababu nimeshaona baadhi ya nyimbo zake ambazo akifanya nyingine za mduara, nyingine ndo kama nakupenda, nakutaka, nakuhitaji, nani na nani na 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 nani na na. Umeona eh? Usiku wa manane nilisi. Hizo sio njia za kizungu.
Sio njia za kizungu.
Lakini kwa mimi hapa wote ni dada zangu na waheshimu. Lakini mimi kwangu mtu ambaye alikuwa anatengeneza melody kali alikuwa vizuri, Raisi.
Raisi.
Na Raisi utofauti kidogo. JD ni msanii mzuri, lakini Raisi ana watu ambao wamewashawishi
ambao wamefuata nyayo zake.
Nyayo zake. Lakini hakuna mtu ambaye alikusema kwamba nifanya nyayo za JD.
Tumkumbushe, tujikumbushe kidogo na Raisi. Maana aliwika sana kipindi hicho.
Hebu imagine mtu ambaye nataka kuwa na wewe milele, nataka kuwa toto baby, nataka tuishi wote pamoja. Angalia huu wimbo ingawa ameimba kwenye njia ya monotone. Umeona eh? Monotoni watu wananifahamu nikisema monotoni ni njia ya melody moja, toni moja. Na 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 ni na ni na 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 na. Yani ameimba kwenye melody hii moja, ameswitch tu kidogo kwenye mzunguko wa tatu. Lakini akarudi tena kwenye nataka niwe na wewe milele, nataka niwe na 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 na. Yani ni melody ile, lakini ni wimbo ambao umekwenda kufanya vizuri. Nini shida? Wengi wamezoea msanii aimbe kutengeneza many melody.
Kuwa na melody nyingi.
Melody nyingi.
Ubadilike hapa na hapo, na uimbaji wa kizungu. Kila baada ya mstari mmoja akabadilika, kila baada ya mstari mmoja akabadilika. Lakini kwa nini hii imekuwa hivi? Kwa sababu kutokana na uimbaji na njia yenyewe za Kihindi. Umeona eh?
Okay.
Kwa hiyo kuna njia ambazo zinapendeza mtu, kuna kitu akakifanya kikawa hakiondoki, kipo. Sijui umeelewa? Na sometimes pia inakuwa inatokezea kuna ka melody fulani kanaganda kwenye nchi. Nataka nikupe mfano mwingine.
Ndio.
Unamjua Ne-Yo?
Ndio.
Alifanya wimbo Umesikia hiyo? Ukisikiliza hiyo, ukisikiliza na wimbo wa Lionel Richie, I Call It Love. Ukisikiza na wimbo mwingine unaitwa How Do I Breathe, yani unakuta vitu vinafanana.
Vinafanana.
Na nyimbo nyingine nyingi ambazo zipo zina melody moja, ina vitu vinafanana kwa Ulaya. Kwa kuna kwa kama melody fulani hivi kapo. Sijui umeelewa? Hii ni kitaalamu kabisa, kaka yenu hawezi kujua.
Ni kitaalamu kabisa hiyo.
Kaka yenu hawezi kujua. Kwa hiyo hawezi.
Je, hawezi kujua?
Hapa yenyewe kama nishamsanua kwamba mbona jamaa linashughulikia sana hivi vitu.
Linajua vitu vingi.
Umenielewa?
Okay.
Mimi kwa nini nilikwambia amtafute Ryan Lewis
Tuambie.
ajifunze? Ryan Lewis ni producer ambaye anapiga ala karibia zote. Umenielewa? Ni producer pia naye amesoma sana, anaongea lugha karibia 8. Umeelewa? Lakini ni producer ambaye ana kitu fulani hivi cha ziada, na ni producer ambaye alitengeneza wimbo unaitwa How It Was Supposed to Be.
Okay.
Na huu wimbo pia ulizaa baadhi ya melody kubadilishwa kidogo na msanii ambaye nyewe mnamuona pendwa kwa umri wa sasa hivi anaitwa Wizkid, wimbo wake wa Essence akifanya na Tem.
Sikia.
Tem ameanza kuimba pale hivyo pia hiyo melody shaimba. Ashaimba R. Kelly hiyo melody. I wonder hey and it need. Wanafahamu mambo haya, wanajua. Lakini pia hiyo ishaimbwa na huyo Ryan Lewis. And I wonder if you'll ever find out how it was supposed to be, baby.
Ah. Sio upo vizuri.
Umeona? Kwa hiyo kuna namna vile music ilivyo. Ni kama Shakira. Ile nyimbo Waka Waka Baby. So wimbo wake ule. We hana uwezo wa kuimba, we Shakira ana uwezo wa kutunga wimbo ule? Subutu.
Sio wake ule.
Hawezi hata kwa mikwaju, sio wake. Ule wimbo umeimbwa na Golden Sound wa Ghana. Shakira anaweza kuimba wimbo ule Waka Waka? Samina mina waka waka ule umeimbwa na Golden Sound wa Ghana. Lo, miaka mingi iliyopita Shakira anaweza kuimba. Shakira afu akajifanya interview akasema eti ile wimbo ilikuwa kama Mungu tu kanjalia umekuja boom. Pumbavu we. Wewe mwenyewe Afrika mafimu tatuibia timu mnavyotuchukulia. Naomba sisi tuna vitu vingi ambavyo watu wengi wameviiba. Mimi hapa sijisifii. Nilitoa wimbo kama sikosei ilikuwa ni 2003, ndio hicho kipindi ndio naanza kujifunza, unaitwa Unanifuata Mimi. Nilitengeneza melody ambazo mwaka huo mwishoni akaja akatengeneza na R. Kelly kwenye wimbo wake wa tayo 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 kwenye bridge pale ndani, na nilitengeneza melody pale anapoimba nani huyo?
Ulitengeneza melody?
Anapoimba R. Kelly dani nani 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 nani. Wazanzibari wote wanajua nilishaimba mimi melody hiyo. Nishaimba sikiliza sikiliza anti yangu mikakati ni bahati utaidhibiti.
Kwa wewe ulimtangulia mbele.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sometime Mungu anakujalia unakuwa una kitu alafu kuna mtu mwingine mkubwa nacho.
Anacho.
Na ndio maana nikajigundua kwamba nahitaji pia kusoma, kujifunza zaidi. Kuna vitu watu wanaiba, kuna vitu vinakuja automatically, sound zinakuja kugongana na baina fulani, lakini kuna vitu vingine watu wanaiba.
Hata wazungu wanatuibia sisi.
Kwamba ile swala la kukopi lipo.
Swala la kukopi lipo. Kuna kitu hapa. Siku moja kaka yenu huyu akanazungumza wasanii wa Bongo wana